Asifiwe watoto. Bwana asifiwe. Tunashukuru sana kuwa hai siku ya leo. Nakaribisha kila mtoto katika hii retreat ya Disemba. Wote tunajua kwamba wakati kama huu huwa tunakusanyika pamoja kwa sababu ya kusikia neno la Mungu, lakini kwa sababu ya hali mahali ulipo hapo nyumbani, na kukaribisha na kuambia ungana nasi tuendelee. Mada ya Disemba hii ni ya kwamba turning bitterness to sweetness, kubadilisha uchungu iwe tamu. Kaa pamoja nami tuendelee, tuanze. Utajua hiyo uchungu ni nini na hiyo utamu ni nini. Sasa tunataka tuendelee. Nawakaribisha nyinyi wote kwa sababu leo ni siku yetu na huu ujumbe unakuja kwenu. Kwa majina, wale ambao wananiona kutoka mbali, mi naitwa Mwalimu Nerea Juma kutoka Shauri Moyo Children Church. Leo hii niko mbele yenu kuwaongelesha. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wakati huu. Tunasema asante vile umekuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa mwaka mpaka wakati huu. Tazama saa hii tuko mbele yako, nataka kusikia neno lako. Na Baba, tunaomba ya kwamba ukanene na nafsi zetu tunaposikia. Baba, ongea na nafsi ya kila mtoto. Asante kwa sababu umetenda. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Wakati huu tunaenda kupokea ujumbe wetu wa kwanza ambao unaitwa God's Warning to Sinners. Onyo la Mungu kwa wenye dhambi. Tunataka tuone hilo onyo linakuja aje, lakini kwanza kabisa tunataka tuangalie onyo ni nini na hiyo onyo inakuja kwa njia gani, kabla tuende kwa kuonywa kiroho. Hata kimwili huwa tunaonywa. Hapo nyumbani tunaona ya kwamba kunakuwa na vyombo tofauti. Kuna vyombo ambazo watoto huwa wanaambiwa wasicheze nazo. Chombo cha kwanza ni kama kisu. Unaambiwa ya kwamba usichezee kisu, sababu ukichezea kisu itakukata, utaumia. Tena huwa tunaambiwa ya kwamba tusichezee vitu kama madawa. Kuna madawa zingine ambazo unapotumia ama hata kusikia tu harufu yake inakuathiri kiafya. So tunaona ya kwamba hata barabarani kuna mataa ambazo zinaleta ishara ya kwamba kama wewe ni mwendeshaji wa gari unastahili usimame, watu wapite, ama watu wasimame pia magari yaweze kupita. So tunajua onyo iko kwa njia tofauti tofauti, na saa hii tunaangalia onyo ya kiroho kwa sababu ni onyo ya Mungu kwa wenye dhambi. So tutaenda kusoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi 18 na 36, lakini hatutasoma yote, tutasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 5 ambayo inasema, There was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of Jews. The same came to Jesus by night and said unto him, Rabbi, we know that thou art a teacher come from God, for no man can do these miracles that thou doest except God be with him. Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Nicodemus said unto him, Now, how can a man be born when he is old? And can he enter the second time into his mother's womb and be born? Jesus answered, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. Hapa tunaona Nicodemus akiongea na Yesu. Tunaona vile Yesu alimwambia anastahili kuokoka, azaliwe mara ya pili. Usipozaliwa mara ya pili, usipowachana na dhambi zako, usipowachana na zile vitu ambazo unafanya, unaona ya kwamba wewe hautauona ufalme wa Mungu. Na hilo ni onyo ambalo tunaambiwa sisi kama watoto, sisi kama wazazi hapo nyumbani, tunaambiwa kwamba tusipobadilisha njia zetu zile ambazo hazimfurahishi Mwenyezi Mungu, tunaona ya kwamba hatutaweza kuona uzima wa milele. So, tunaona ya kwamba Biblia imejaa onyo nyingi sana kwa wale ambao wanatenda dhambi. Watendaji dhambi ni wale watu ambao hawafuati maagizo ya Mungu, sheria za Mungu hawafuati. Wakati Mungu anasema ya kwamba watoto wasipigane, watoto wasiangalie video mbaya mbaya, unaona kwamba hizo ndizo zimejaa mawazo zao, hiyo ndiyo wanapofanya. Ndio maana tunaambiwa kwamba tunaonywa siku ya leo, wewe kijana, wewe msichana, wewe mama ama baba, popote pale ulipo, pale ambapo unanitazama, unaambiwa ya kwamba wewe unastahili kuzaliwa mara ya pili, ndiyo uweze kuepuka moto wa Jehanamu. Na tunaona ya kwamba moto wa Jehanamu uko, na tunaambiwa ya kwamba kwa wale ambao wanatenda dhambi, hao ndio watakaopata kuteseka katika huo moto. Tunaona ya kwamba Mungu anatuonya katika kitabu cha Mathayo mlango wa 10 na mstari wa 28. Mathayo mlango wa 10 mstari ni wa 28. Tunaona onyo la Mungu hapo kwa wenye dhambi, ambayo anasema ya kwamba and fear not them which kill the body, but are not able to kill the soul, but rather fear him which is able to destroy both soul and body in hell. Tunaona ya kwamba Mungu anatuambia kwamba tuogope yeye, kwa sababu binadamu ataua tu mwili, lakini roho zetu zitaenda jehanamu. Unapokuwa hapo nyumbani wewe mtoto, tunaona kwamba kuna watoto wengine wanaogopa wazazi wao sana, wanaogopa walimu wao shuleni kwa sababu watapewa punishment. Unaona wazazi wanajua kwamba wasipotii wazazi wao watakataa labda kuwalipia school fees, watakataa msimu huu wa Christmas. Unaona mtoto anasema nisipotii sitanunuliwa nguo mpya ama kiatu mpya ya Christmas. Sasa mtoto anatii, lakini upande wa Mungu hautii, na tunaambiwa kwamba tutii Mungu kuliko vitu zingine zote, kwa sababu Mungu ndiye anamiliki hiyo roho yako, na unapokosa kutii Mungu, utakapokufa siku ya leo, wewe utaenda Jehanamu kwenye mateso, kwa sababu haukumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe watoto. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunaona kwamba tunaenda kwa ujumbe wetu, tunaugawa katika sehemu tatu. Sasa tunaenda kwa sehemu ya kwanza ambayo inasema njia za wenye dhambi, ways of sinners, njia za wenye dhambi. Njia za wenye dhambi ni njia za aina gani? Tukiona katika kitabu cha Yohana kile ambacho tumesoma, tumeambiwa ya kwamba Nicodemus akiwa kiongozi hakukuwa anajua njia ya Mungu. Yeye alikuwa anaenda kwa njia za wenye dhambi, njia ya watu, vile watu wanampeleka ndivyo alikuwa anaenda. Lakini Yesu alimwambia anastahili aokoke, azaliwe mara ya pili. Tukiangalia katika kitabu cha Warumi mlango ni wa 3 mstari wa 23, tunaambiwa kwamba wote wametenda dhambi. Kwa nini wote wametenda dhambi? Wacha nikwambie mtoto ule ambaye anajua Biblia. Hapo mwanzo Mungu aliumba Adamu na Eve, lakini kupitia kwa hao wazazi wa kwanza tunaona kwamba dhambi iliingia duniani. Na hii dhambi iliingia namna gani? Iliingia kwa sababu ya kutotii. Mungu aliwapatia masharti wakiwa katika shamba la Edeni, akawaambia ya kwamba mnapokaa katika hili shamba la Edeni mnastahili mfanye hivi, msikule mti wa katikati. Lakini unaona ya kwamba waliweza kutotii hiyo amri, wakadanganywa na wakaweza kutotii amri ya Mungu. Na kupitia kwa hilo neno moja kutotii, tunaona kwamba dhambi zimetawala ulimwengu mzima. So wewe mtoto ambaye umezaliwa, wewe ule mdogo, angalia ndugu yako, wale ambao wako na ndugu wadogo, tuseme mwaka mmoja, angalia huyo ndugu yako, wakati ambapo unampatia kitu alafu urudi umwambie nipe, utaona anaficha. Kwa nini anaficha? Kwa sababu amezaliwa katika dhambi, ameshajua ya kwamba anaweza kunyimana kitu, sasa anakunyima ile ambayo umempatia. Kuna saa zingine mtoto mdogo akianza kuota meno, Unaona ya kwamba ukipeleka kidole chako ndani ya mdomo wako anauma. Nani amemfundisha ya kwamba hiyo meno ni silaha ya kuuma wale ambao wanaingiza vidole zao kwa mdomo yake? Ni ile dhambi iko ndani yake ndiyo inamtuma, ile alizaliwa nayo. So wewe mtoto usiseme ya kwamba mimi sijatenda dhambi, sistahili kuokoka. Unastahili kuokoka sababu ulizaliwa katika dhambi. So njia za wenye dhambi tunaona kwamba ndio hizo. Wenye dhambi mara mingi wanapigana, mara mingi wanasema uongo, mara mingi wanaiba, wengine hata wanauana. Tumeona visa mingi sana shuleni, watoto wanaenda wanaangalia filamu mbaya mbaya kwa TV, wengine ni kwa simu, alafu wanaenda shuleni wanaanza kucheza na wenzao kama wrestling. Unaona mwingine anavunja mwenzake mkono, unaona mwingine analalia mwenzake hata anamuumiza, hata wengine wanaenda wanakufa sababu vile umemkalia, umemfinyilia, ameshindwa kupumua. So tunaona ya kwamba hizi vitu zinaletwa na ile dhambi ambayo tunamiliki, ile dhambi ya Adam na Eve ambayo tulipokea tangu pale mwanzo, ambayo kitabu kinatuambia ya kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. So wewe kijana, wewe msichana mwenye uko hapo, jua ya kwamba wewe ni mtenda dhambi. Kama haujatubu, kama hujampokea Yesu Kristo, jua ya kwamba wewe ni mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena watoto. Tunaona ya kwamba siku ya leo tunaangalia jinsi tunaweza kupata hiyo onyo na tuweze kutoka katika hizo dhambi. Sasa wewe mtoto ambaye uko hapo nyumbani, wewe huwa unadanganya. Saa zingine umekosa, unawekelea ndugu yako ama dada yako, unawekelea ule mwingine mdogo mwenye unajua ya kwamba huyu hata nikimwekelea hatapata punishment. Unaona ya kwamba wewe ni mbaya, wewe unahitaji kuokoka sababu unadanganya. Ule ambaye anaiba, saa zingine umetumwa kwa duka, unarudisha shilingi 5 ama unapewa balance shilingi 2, unanunua sweet, unakuja unaulizwa iko wapi change, unasema haya, mtu mwenye duka hajanipatia. Unaona kwamba hiyo ni uongo, na waongo wote hawataingia katika ufalme wa Mungu. Na hiyo ndiyo njia za uongo. Hakuna mtu muongo ambaye anaweza sema ukweli. Saa hii tumeona muda huu mwaka, tumeona watoto wamekaa nyumbani sana, hawakuenda shule, wamekaa miezi mingi. Tumepata ya kwamba watoto wengi wameingilia usherati, na tumepata hata watoto wa class 7 wamepata mimba. Unaona ya kwamba hiyo ni njia za wenye dhambi. Wenye dhambi wanaingiza katika zinaa. Unaona ya kwamba unapotenda mwenzako anakuambia ya kwamba hata mimi niko na rafiki, rafiki yangu ananinunulianga hiki ama ananifanyia hiki, unajiingiza huko. Hizo ndizo njia za wenye dhambi. Lakini wale watu ambayo sio wenye dhambi ni wale ambao wanatii neno la Mungu. Sasa wewe jiulize, uko wapi? Wacha tuone ya kwamba, tuone vile Biblia inatufundisha. Ukisoma Zaburi 51 mstari wa 5, tunaambiwa ya kwamba wakati ambapo wewe umeumbwa katika tumbo la mama yako, wewe ni mwenye dhambi. Wakati bado uko katika tumbo la mama yako, wewe ni mwenye dhambi. Na hiyo dhambi itatoka tu wakati ambapo utakuja kujua ya kwamba wote wametenda dhambi. Na katika hiyo hali ya dhambi wewe uliumbwa. Ndio tunaona vile nimewaambia, mtoto mchanga anajua kuumana, mtoto mchanga anajua jinsi ya kuficha kitu akisipotaka uchukue. Mtoto mchanga anajua hata kuchuna. Wakati ambapo unakaribia karibu na yeye anakuchuna, unasema ai, huyu mtoto ananichuna, ama mwingine hata ana makucha anakuguara. Kwa sababu gani? Ile dhambi ambayo akona, ambayo alizaliwa ndani yayo, ndio hiyo ambayo inajionyesha. Sasa tunataka tuone njia za wenye dhambi zinatufundisha nini, ama wewe ukiwa mwenye dhambi ni kitu gani ambacho unapoteza kwa Mungu? Ya kwanza tunaona ya kwamba unapoteza ushirika na Mungu. Wenye dhambi wanapoteza ushirika na Mungu. Wengi tumedanganywa. Wengine wanasema ya kwamba hata mwizi huwa anaomba akienda kuiba na anafanikiwa. Nani alikwambia ni Mungu anamfanikisha? Siku zake ziko. Lakini sasa tunaona ya kwamba ushirika na Mungu, hata ukiomba kitu Mungu hatakupatia. Maombi ya mwenye dhambi Mungu huwa hajibu, kwa sababu hana ushirika pamoja na yeye. Cha pili, unapoteza Lile shamba nzuri ambalo Mungu alipatia Adamu na Eve, shamba la Edeni. Tunaona ya kwamba kule Edeni hakukuwa na shida, hakukuwa na kazi, hakukuwa na kutafuta. Wao walikuwa wanakaa tu chini, wanakula kile wanataka, wanapumzika tu. Lakini siku hizi lazima utoe chaji. Hata shuleni lazima usome na bidii. Usiposoma na bidii hautafaulu. Ndio tunaona ya kwamba tulipoteza ile uzuri ambayo tulikuwa tumepewa katika shamba la Edeni. Tena tunaona ya kwamba tulikuja chini ya laana. Unaona ya kwamba kuna watu wengine, kuna watoto wengine wanasema sisi tulizaliwa katika familia ya laana, hatuwezi tukapita mitihani, ama hata tukipita mitihani hatuwezi tukapata shule mzuri, ama hata tukisoma mpaka huko mwisho hatupati kazi, sababu tuko chini ya laana. Hiyo laana ilitoka wapi? Wewe mtoto ambaye unajua Mungu, unaweza vunja hiyo laana siku ya leo na uanze kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watoto. Najua kwamba tuko pamoja. Siku ya leo hatukukutana pahali ambapo tunakutana, lakini nyumbani kwako najua kwamba unanisikiza. Mahali ambapo uko, hata kama ni kwa barabara unatembea, lakini wewe umejiunga na sisi, tunajua kwamba unasikia na pia unatuona. So siku ya leo tunaona ya kwamba ni mambo mengi ambayo tuliweza kupoteza kutokana na ile dhambi Adamu na Eve walitenda. Tena jambo lingine tunaona ya kwamba tuliweza kupatikana na mauti wakati ambapo unakufa. Tunaona Adam na Eve wakiwa katika shamba la Edeni, Mungu aliwaambia kwamba wataishi maisha ya milele, hawatakufa, hawatapata shida, hawatakuwa na magonjwa. Lakini wakati walikosa kutii hiyo amri ya Mungu, tunaona ya kwamba kiroho tulikufa, kimwili tukapata pia mauti, kwa sababu hatukuwa hivyo. Lakini kwa sasa wewe mtoto ambaye umenisikia na hapa upo, umeona ya kwamba hizi vitu zote zenye tumesema, kuja uongo, we huwa unadanganya, kuja kupigana, we huwa unapigana. Unaona ya kwamba huyu ataniambia nini, ama mtu hata akikukosea kidogo, we kazi yako ni vita. Wewe siku ya leo nakuambia kwamba Yesu anakupenda, na ndio maana katika John 3:16 wote tunajua, na najua pale huko nyumbani umeanza hata kuisema bila hata kufungua Biblia, ya kwamba kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe Yesu Kristo, kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa hiyo itakufanya wewe hautakuwa na lolote la kusema mbele ya Mungu. Tuseme saa hii kama wewe utakufa, ende ukutane na Mungu, hautaambia Mungu ya kwamba sikujua. Kama umekufa ndani ya dhambi, Mungu alituma Yesu Kristo atuokoe, atuondoe katika hiyo dhambi. Sasa lako ni wewe upate kutii na wewe uende na wewe uweze kufuata yale Yesu alikuletea pale msalabani. Alitoa damu yake ili wewe na mimi tuweze kuokoka. Siku ya leo ni siku yako. Usiseme ya kwamba ni Christmas, watu wanashangilia, watu wanafurahia. Yes, furahia ndani ya Yesu. Kuna wengi sana wameenda kujifurahisha kimwili, lakini unapata ya kwamba wengine watapoteza maisha, wengine watatoka huko wakiwa viwete, wengine hata watakutoka huko wakiwa hata hawajielewi. Ni kwa sababu gani? Wamefuata njia ya dhambi. Lakini wewe unapofuata njia ya Mungu, wewe utabarikiwa na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe watoto. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunaona ya kwamba hiyo ndiyo maana Mungu anakuletea hii onyo. Anasema ya kwamba wachana na njia ya wenye dhambi, fuata njia ya Mwenyezi Mungu ambayo ni kutii na kufuata amri zake. Wakati huu sasa tunaingia katika kipengele cha pili ambacho kinasema warning to sinners, onyo. Tumeona ya kwamba wenye dhambi wanaonywa na imejaa, Biblia mzima imejaa hizo onyo. Lakini Mungu ni wa ajabu. Mungu hataki mtu yeyote apotee. Ndio maana akamtuma Yesu Kristo afe kwa sababu ya dhambi zetu. Wewe mtoto ambaye hujui, wewe mtoto ambaye unaona ya kwamba umezaliwa katika familia ya walevi, umezaliwa katika familia ya watu ambao hawaendi kanisani, lakini wewe Mungu amekutoa hapo. Mungu amekuonyesha njia yake. Mungu amekuambia hii ndiyo njia mwanangu, shikilia hiyo, kwa sababu wewe Umepata hiyo onyo, na wakati ambapo wewe unabadilika, pia wewe utaambia wazazi wako ya kwamba hii siyo njia, njia ni kumfuata Yesu Kristo, na utapata ya kwamba wengi wataweza kufurahia na wengi wataweza kufuata. Tuweze kusoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Revelation chapter 20 verse 10 to 15. Tunasoma Ufunuo wa Yohana 20 kuanzia mlango wa 10 hadi 15. Tunasoma, and the devil that deceived them was cast into the lake of fire and brimstone, where the beast and the false prophets are, and all shall be tormented day and night forever and ever. And I saw a great white throne and him that sat on it, from whose face the earth and the heaven fled away, and there was found no place for them. And I saw the dead, small and great, stand before God, and the books were opened, and another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged out of those things which were written in the books according to their works. And the sea gave up the dead which were in it, and death and hell delivered up the dead which were in them. And they were judged every man according to their works. And the death and hell were cast into the lake of fire. This is the second death. And whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire. Tunaambiwa ya kwamba hapa ya kwamba kuna majina na kuna vitabu ambazo zinaandikwa hayo majina, na tukaambiwa ya kwamba ikiwa utapatikana kama haujaandikwa katika kitabu cha uzima, wewe utaingia jehanamu. Na wale wote waliokufa tunaambiwa ya kwamba siku ya hukumu watafufuliwa, watakuja kuhukumiwa kulingana na matendo yao. So usiseme ya kwamba ule anakufa sahi yeye ako afadhali kwa sababu siku ya mwisho haijafika. Yeye anaenda kungojea siku ya hukumu kwa sababu amekufa katika dhambi. Na ukitaka kuepuka ziwa la moto, okoka leo mtoto, wachana na dhambi zako, wachana na matendo yako, wachana na mambo ambayo unafuata wengine. Unasema kwamba hawa wanafanya, oh, hii ndio lifestyle, wengine wanasema hii ni .com. Wachana na mambo ya .com, fuata neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema utubu, jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima, na hapo peke yake ndipo utaweza kupata uzima wa milele. Yesu bado tunaona Mungu alituonya, bado Yesu hata yeye anatuonya, anatuambia ya kwamba tujapo tubu hakuna kumuona Mungu, na ni lazima kila mtu aweze kutubu. Na tunaambiwa pia jehanamu ni ukweli. Wale ambao wanasema ati mtu akishakufa amekufa kabisa, hakuna ingine. Biblia imesema kuna kifo cha pili, jehanamu, ziwa la moto. Hiyo ndio kifo cha pili. Umekufa cha mwili saa hii, lakini unaenda kufa kile kifo ambacho moto wake, mahali ziwa la moto, huo moto hausimiki. Afadhali ule wa jiko unaweza waka makaa ishe izime, stofu inaweza waka mafuta ishe izime, gazi inaweza waka gasi ikaisha ndani ikazima, lakini wa jehanamu hauzimiki, unawaka usiku na mchana, na ni mkali hata kuliko ule ambao tunasema wa jiko, ni mkali hata kuliko huo wa stove. So wewe fikiria kama mtoto, leo ni siku yako, umeaga na haujatii, haujaokoka, utaenda wapi? Huo moto utakuchoma, utasikia aje? Na neno la Mungu linakujia siku ya leo, linakuambia kwamba tubu, achana na dhambi zako. Unapoachana na dhambi zako, tunaona ya kwamba wewe sasa Mungu atasema ya kwamba karibu mwanangu nyumbani, na jina lako atalifuta katika kitabu cha uangamivu, atakuweka katika kitabu cha uzima. Tunaona ya kwamba hili pia tumeambiwa katika kitabu cha Zaburi 9:17, Psalms chapter 9 verse 17. Unaposoma utapata ya kwamba kuna ziwa la moto ambapo moto wake hausimiki kabisa, Unawaka usiku na mchana. Tusome katika kitabu cha Zaburi 9:17. The wicked shall be turned into hell and all the nations that forget God. Wewe kama ni mwenye dhambi utaingia jehanamu. Hapo hakuna tafadhali, hapo hakuna kusema ningelijua ama nilikuwa nafikiria kesho. Huu ujumbe unapokuja kwako, wewe chukua hatua siku ya leo, usiseme kesho. Kesho labda tutaiona, kesho labda ni ya mwingine. Wewe mtoto, sikia leo, chukua uamuzi wako siku ya leo. Ni nini ambayo unatakikana ufanye? Wewe mwenyewe unajua umemkosea Mungu. Umemkosea kwa njia gani? Lazima ujue. Na tumesoma katika kitabu cha Ufunuo 20:10 mpaka 15. Pia hiyo imetuambia kwamba kuna ziwa la moto ambalo moto wake hausimiki, hata uhitaji kiberiti. Umeashwa, hata kiberiti hakuna, lakini umeashwa. So hapo ndipo tunataka pia sisi tuone. Na hata Yesu pia anatuonya katika Mathayo 25, Mathayo 25:41, Matthew chapter 25 verse 41. Hata Yesu pia anatuambia, anasema ya kwamba then shall he say unto them on the left hand, depart from me, he cast into everlasting fire prepared for the devil and his angels. Yesu atawafukuza. Kama wewe mtoto, wewe ni muenda kanisa, haujaokoka, labda unafuata wazazi wako, labda baba ni mhubiri, labda mama anahubiri huko ama anafanya kazi kanisani. Sasa unafuata tu, unasema hata mi wacha niende na wao, lakini roho yako, hiyo roho haujapatia Mwenyezi Mungu. Wacha nikuambia kwamba wewe mtoto, siku ile ambayo utakufa, Yesu atakuambia toka kwangu. Hata kama unaimba kwaya, hata kama unakuja mapema kanisani, unapanguza viti, unapanga vizuri, watu wakikuja wanakalia, wanasema nani ametengeneza hapa, tuko sawa, kuko kuzuri. Wacha nikuambia ya kwamba kama haujapeana maisha yako kwa Yesu Kristo, siku hiyo ya mwisho Yesu atakwambia toka kwangu, sikujui wewe mtenda mabaya, na ndio utaingia katika ziwa la moto. Alafu tunaona ya kwamba Yesu pia anatupatia onyo lingine katika kitabu cha Marko mlango ni wa 8 mstari wa 36. Anatuambia ya kwamba itakufaidi nini ukipokea ulimwengu mzima na upoteze roho yako ama nafsi yako? So unaona ya kwamba inastahili sisi vile tulivyo hivi tusifuatane na mambo ya ulimwengu, tufuatane na mambo ya Mungu, tufuatane na mambo ambayo yanaweza kuokoa nafsi zetu, yanaweza kutuponya kutoka lile ziwa la moto. Sasa ndio maana Yesu akatuambia tusifukuzane na mambo ya dunia, tusifukuzane na haya ambayo yatatupotezea uzima wetu wa milele. Ndio maana kuna wimbo ambao tuko nayo katika vitabu zetu za nyimbo. Huo wimbo huo unasema ya kwamba ujumbe huu unapokuja kwako kuna neno moja tu, tii. Inasema kwamba when his message comes to you there is but one thing, just obey. Sasa wewe mtoto mwenye ambaye umesikia yale yote ambayo tunafundisha siku ya leo, wewe ile kitu ambayo unastahili kufanya ni kutii. Tii sauti ya Mungu, tii onyo la Mungu, tii onyo la Yesu. Anataka nini? Wakati ambapo unatii, unaona ya kwamba wewe umeweza kufuata amri ya Mungu, kwa sababu dhambi iliingia duniani kwa sababu ya kutotii. Kutotii kwa Adam na Eve kulifanya dhambi ikaingia duniani. Na wewe mtoto ambaye hautii, ule ambaye umekataa kutii sauti ya Mungu, hata wewe pia tunaona ya kwamba unafanya dhambi iendelee, kwa sababu sisi wote tunapotii neno la Mungu tunaona ya kwamba inakuwa ni salama kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watoto. Tunaposoma Romans chapter 6 verse 23 tunaambiwa kwamba gharama ya Mungu ni uzima wa milele kupitia kwa Yesu Kristo. Sasa sisi tunastahili tutafute hiyo gharama ya Mungu.
Yesu mwenyewe alikuja, alikufa pale msalabani kwa sababu ya dhambi zako, kwa sababu ya dhambi zangu. Akasema ya kwamba yote yamekwisha, yenyewe yote yaliisha. Yesu alijitoa, akajisalimisha. Na sisi pia tunajua ya kwamba siku ya leo tunatakikana tufuate huyo Yesu Kristo, ndio tupate ile gharama, ile price yenye alilipa. Tunaona ya kwamba alilipa gharama ya dhambi zetu. Wewe mahali ambapo ulikuwa haukujua, Yesu alikulipia. Siku ya leo unaposema tu nakuja kwako, uweze kuokoka, uweze kubadilika, unaona ya kwamba Yesu atakupokea na yeye atakuambia karibu nyumbani mwanangu, na yote ya kale ataweza kuyafuta, kwa sababu wakati bado uko. Usiseme muda umeisha. Hakuna muda ambao umeisha, muda bado uko, uko na nafasi, bado wewe ni mzima, bado unapumua, bado unaweza kuokoka siku ya leo na ukaanze kutenda mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watoto. Tunaenda kwa point nyingine ambayo ni way of escape. Sasa ndio tunataka tutege masikio kabisa watoto. Tunataka tujue tutawezaje kutoka katika hii dhambi, katika hii kifungo chenye tumefungwa na shetani, ile ambayo tuliingizwa na wazazi wetu wa kwanza Adam na Eve. Sasa ndio wakati tunatakana tujue tutatoka aje, kwa sababu unajua kwamba wewe umehesabiwa dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Hata wakati ambapo hujatenda, wewe ni mwenye dhambi. Sasa hiyo mfuko ambayo umeingizwa ndani, utajinasua aje? Utatoka aje? Ndio sasa tunaenda katika kipengele cha tatu ambacho kinasema way of escape, njia ya kuweza kuepuka hii Jehanam ama hili ziwa la moto. Tusome Mathayo 4 mstari wa 17. Matthew chapter 4 verse 17 ndio tunasoma. Inasema, from that time Jesus began to preach and to say, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Kuanzia hiyo wakati Yesu akiwa hapa, Yesu alikuwa anahubiri ufalme wa Mungu. Na mahubiri ya Yesu Kristo ilikuwa okoka, tubu, okoka, tubu, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Ule ambaye anataka atoke katika hilo janga ni lazima ajue anastahili kuokoka, anastahili kutubu zile dhambi ambazo amezaliwa ndani yake, Adamic nature, na ile dhambi ambayo wewe unatenda saa hii, ni lazima utubu. Hii njia ya kuepuka inamaanisha kwamba kuwa huru kutokana na janga lolote, umeepuka. Mwingine anasema niliepuka mauti, labda ulipata ajali, wengine wakaumia sana, wewe hukuumia, unasema niliepuka hiyo kuumia ama hiyo ajali. So tunaona kwamba kuepuka hapa inamaanisha kwamba kuwa huru kutokana na hatari ama kutokana na kupewa punishment yoyote. Hata kwa shule tunaona ya kwamba unapokosa, kama hautatii zile sheria ziliwekwa, unaona ya kwamba huwa unaadhibiwa. Kuna wengine wanatumwa nyumbani, wanaambiwa waite wazazi. Kuna wengine wanaambiwa ya kwamba wakae nyumbani hata kwa wiki moja kwa sababu ya yale makosa ambayo wamekosa. So itategemea ni makosa gani. Wengine hupewa kiboko, unachapwa tu kiboko na unaendelea. Lakini kama unataka usipewe hizo zote, iwe kiboko, iwe kuleta mzazi, iwe kukaa nyumbani, wewe unastahili ujue njia ya kuepuka. Na njia ya kuepuka hizo za shule ni lazima utii amri ambazo ziliwekwa na wenye shule na uweze kutii. Pia nyumbani kuna wale watoto pia wao huweza kupata vitu kama hizo. Unapata kwamba kila siku huyo mtoto anapata punishment, anachapwa na mzazi. Kwa nini wewe unachapwa na wengine hawachapwi? Kwa sababu haufuati yale maagizo wazazi wameweka nyumbani. Wewe ukiambiwa fanya hiki, wewe huwa haufanyi, na unaona ya kwamba hiyo inakuweka katika hali ya kupokea hizo zote. Hata huwa tunaambiwa ya kwamba shuleni unaambiwa kama unataka uepuke, ukuwe mtoto bora sana katika hii shule, ama usome upate cheti kizuri, unaambiwa ya kwamba uwe mtoto ambaye hauchelewi darasani, uwe mtoto ambaye unatii walimu na unafanya kazi yako ya ziada kila wakati, uwe mtoto ambaye unapenda vitabu, unasoma sana.
Unaona ya kwamba ukifanya hivyo wewe unakuwa mtoto mzuri, unaepuka na alama mzuri katika hiyo shule na unafaulu, unaenda mbele kimasomo. Lakini wale watoto ambao wanaambiwa wanaenda, wakishafika nyumbani wamerusha vitabu huku, kazi yao ni mchezo. Wengine wakifika nyumbani wamerusha vitabu, kazi yao ni kulala, wanalala tu. Unapata wakati matokeo inatokea, hao wako nyuma, wanaanza kulia, wanasema huyu mwalimu hanipendi, huyu si ati mwalimu hakupendi, umevuna kila ambacho ulipanda. Na ndio tunaambiwa ya kwamba kuna njia ambayo tunaweza toka katika hii mambo yote, hata iwe pale nyumbani, iwe pale shuleni, iwe hata katika neno la Mungu, kuepuka ule moto wa Jehanamu. Kuna njia, na hizo njia ndio tunaenda kuangalia. Halafu tunasoma katika kitabu cha Yohana mlango ni wa 14, John 14 verse 6, mlango wa 14 wa Yohana mstari ni wa 6. Tunataka tuone pia hapo tunapewa onyo gani, ama tunaambiwa njia ya kutoroka huo moto ni njia ya aina gani? Tunasoma inasema ya kwamba mstari wa 6 inasema, Jesus said unto him, I am the way, the truth and the life. No man cometh unto the Father but by me. Yesu mwenyewe anatuambia njia tu pekee ya kuepuka moto wa milele, ile Jehanamu, ni kupitia kwake. Yeye ndio njia. Umeonyeshwa kwamba njia ndio hii hapa. Wewe unataka kwenda hii side, pitia hapa. Lakini mwingine anasema ya kwamba mimi sipendi hiyo njia, hiyo njia ni ya mbali, wacha nichukue hii. Kwa Mungu hakuna shortcut, hakuna njia ya mkato. Utasema ya kwamba wengine wanapita kwa jina la Yesu, saa ngapi mimi nitaenda direct kwa Mungu? Hakuna cha direct. Yesu amesema yeye ndiye njia na yeye ndiye ukweli. Unapotaka kufika mbinguni, unapotaka kuepuka Jehanamu, ni lazima upitie njia ya Yesu Kristo, na hiyo tu peke yake ndio njia. Hapa duniani kuna njia za mikato, watu wanapitia wanataka hizi za mikato, lakini kwa Mungu hakuna njia ya mkato. Kwa Mungu njia ni kupitia kwa Yesu Kristo peke yake, na unapopitia huko kwa Yesu Kristo, unaona ya kwamba hiyo ndiyo njia itakufikisha mbinguni, na hiyo ndiyo njia itakuepusha kutokana na hii janga ambalo ni la Jehanamu. Tunaambiwa ya kwamba Yesu anatupenda, Mungu anatupenda, ndio maana anatuonya, kwa sababu ule mtu ambaye anakupenda, tuseme ya kwamba kuna ule mtu ambaye anakupenda, anakuja anakuambia, ai, hao watoto wenye umeshikana nao ama hiki kikundi chenye unatembea nacho sioni kikiwa kizuri, tafadhali wachana nacho. Huyo mtu anakupenda, lakini ule ambaye hakuambii anasema shauri yake, wacha aende apotee, shauri yake, si anajua tu, huyo ndiye hakupendi. Lakini sisi Mungu anatupenda. Mungu anatupatia onyo, anatuonya kwa sababu hataki mtu yeyote apotee. Anataka kila kiumbe chake, kile ambacho ameumba, ambacho ni wewe na mimi hapa. Anataka sisi wote tuweze kufika mbinguni kwa sababu tuliumbwa kwa mfano wake. Wewe vile ulivyo hivyo, wewe ni mfano wa Mungu. Unapoenda Jehanamu, unaangamiza mfano wa Mungu. Unapoenda katika lile ziwa la moto, wewe umepoteza mfano wa Mungu. Unapofanya dhambi, Mungu anakuambia wachana na hiyo. Wewe unaona ya kwamba unapoteza ile sura ya Mungu kwako. Sisi wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu anataka tuweze kuingia mbinguni, tuache kuangamia, kwa sababu ameumba na ametutengenezea makao, na hayo makao anajua kwamba kila mtoto wake ataweza kufika hapo mwishowe. Tuangalie katika kitabu cha Ezekieli mlango ni wa 3. Tunaambiwa sisi ni watchmen. Tunataka tuangalie neno la Mungu, tuwe waangalizi. Tunaangalia nafsi zetu, tunaangalia nafsi za wengine. Ezekieli mlango ni wa 3 mstari ni wa 17 hadi 21. Inasema hivi: Son of man, I have made thee a watchman unto the house of Israel. Therefore, hear the word at my mouth and give them warning from me. When I say unto the wicked, thou shalt surely die, and thou givest him not warning, nor speakest to warn the wicked from his wicked way, to save his life, the same wicked man shall die in his iniquity, but his blood will I require at thine hand. Yet if you warn the wicked and he turn not from his wickedness, nor from his wicked way, he shall die in his iniquity, but thou hast delivered thy soul.
Again, when a righteous man do turn from his righteousness and commit iniquity, and I say, I lay a stumbling block before him, he shall die, because thou hast not given him warning. He shall die in his sin, and his righteousness which he hath done shall not be remembered, but his blood will I require at thine hand. So tunaambiwa ya kwamba mwenye dhambi anapoangamia katika dhambi zake, wewe umejua huyu ni mwenye dhambi, na wewe hapa umejua njia, vile tunakuambia leo njia ya kuepuka ni hii, lakini haumwambii, haumpatii hilo onyo. Tunaona kwamba anapokufa yeye na wewe, Mungu anasema kwamba hata wewe atakuuliza kwa nini utakuwa katika mfuko. Lakini ukimwambia na akatae, kama vile leo mimi nakuambia njia, lakini ukatae, mimi nimeokoa nafsi yangu, ni wewe tu umebaki. Na sasa unaona ya kwamba Mungu atakuhukumu wewe peke yako, hata hukumu mimi, kwa sababu mimi nimetenda yangu. Na ndio maana tunaona ya kwamba katika upendo ambayo Mungu alitupenda, ndipo akamtuma Yesu Kristo. John 3:16, akamtuma Yesu akufe kwa sababu ya dhambi zangu, akufe kwa sababu ya dhambi zako. Na Yesu alikufa kabla ajue utazaliwa, kwa sababu tumesema sisi wote tumezaliwa kwenye dhambi. So Yesu alikufia kizazi chako, alikufa kabla wewe uzaliwe, na alijua ya kwamba utazaliwa na utakuwa mtenda dhambi, na ndio alikuwa anataka uweze kutoka katika hizo dhambi, ndio akaweza kukubebea mzigo wako wa dhambi. Na tunaona ya kwamba sasa mwenye dhambi, kile kitu ambacho mwenye dhambi anastahili afanye. Wewe mtoto ambaye uko hapo nyumbani unaniona, uko na mzazi wako ule ambaye ako na wengine, labda umealika, kujeni tusikie neno la Mungu, kwa sababu leo tuko kwa manyumba, leo hatujaenda kwa camp ground yetu ambayo tunakuanga huko Lukenya. Na kuambia ya kwamba kile kitu ambacho unastahili ufanye ni njoo, vile tunaambiwa katika Isaiah chapter 1 verse 18, Isaiah 1 mlango wa 18, tunaambiwa nini? Kwa sababu Mungu anasema hicho ndicho kitu ambacho mtoto anastahili afanye anaposikia huu ujumbe. Come now and let us reason together, says the Lord. Though your sins be as scarlet, they shall be as white as snow. Though they be red like crimson, they shall be as wool. Mungu anasema usiangalie dhambi zako. Usiangalie umetenda nini. Usiangalie mzazi amekuchukia kwa sababu ya tabia zako. Usiangalie shuleni umechukiwa na walimu kwa sababu ya matendo yako. Ile ambayo unatakana ufanye, njoo kwa Yesu. Yesu atakupokea. Yesu atakusafisha. Yesu atakutengeneza, utakuwa kiumbe kipya. Na hiyo kiumbe kipya ndicho tunataka siku ya leo wewe mtoto uweze kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watoto. Na sasa sisi huwa tunajua wale watoto wote ambao huwa wanakuja katika mafunzo yetu, tunajua the steps to salvation, hizo hatua za kupata wokovu. Ndio saa hii wewe unapokuja, unapoleta dhambi zako, zijapokuwa nyekundu, zijapokuwa za aina gani, Mungu asema njoo, na ile njia ya kukuja, kwa sababu mwingine atasema niko tayari kuenda kwa Mungu, niko tayari kutubu, lakini sijui njia, ninaanzia wapi, ninaenda wapi? Sasa hivi nataka kukuambia zile njia ambazo unastahili ufuate ili uweze kuokoka, uweze kutokana kwenye dhambi. Njia ya kwanza, lazima ukubali wewe ni mwenye dhambi. Unapokubali tu mimi ni mwenye dhambi, hapo unajua kwamba inakupatia njia ya kuendea Mungu, kwa sababu huwezi sema ya kwamba nataka niombe msamaha. Unaomba msamaha wa nini? Ukiambiwa ulitenda unasema hapana. Kama kotini mtu anaambiwa ya kwamba uliiba, anasema si kuiba, na kweli aliiba. Sasa mtu kama huyo hawezi akapata msamaha. Lakini wewe unapojua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, dhambi zile zenye niko nazo, hata kama sijaanza kutenda, lakini ile dhambi nilizaliwa nayo inanifanya kuwa mwenye dhambi. Unapokubali wewe ni mwenye dhambi, hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, unastahili kukiri, confess your sins to God. Kiri hizo dhambi zako. Mimi ni mwenye dhambi, ndio. Sasa hizo dhambi zangu unaanza kuambia Mungu, unaambia Mungu, yes, mimi nilitenda hii, ama mimi huwa ninafanya hiki, sasa nataka msamaha. Baada ya kukiri, unatakana utubu, zitubu hizo dhambi.
Utoe, useme dhambi ya kuiba, dhambi ya kusengenya, ya kudanganya, hizo zote uweze kutoa. Wakati ambapo unatubu na alafu uachane nazo. Wengine wanasema ya kwamba nikienda kanisani ndio nitatubu. Akienda kanisani anaambia Mungu nisamee, akirudi nyumbani anaanza mahali aliwachia. Hiyo sio toba, na hiyo inatakana unapotubu anza kuachana nazo, kwa sababu Mungu aliyekuumba anajua ya kwamba unatenda, anajua ya kwamba unamhitaji, na anajua ya kwamba hapo nyuma ulikuwa mbaya, anajua jinsi ataweza kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baada ya kuachana nazo, unaomba Yesu Kristo, ile damu yake ilimwagika pale msalabani, akuje ndani ya maisha yako. Huyo Yesu aweze kukusafisha na damu ile ambayo alimwaga pale msalabani, kwa sababu tunaambiwa hakuna dhambi inayoweza kuosha, hakuna damu inayoweza kuosha dhambi ijapokuwa damu ya Yesu Kristo. So ile damu ilimwagika pale msalabani ndio damu peke yake itakuja kukusafisha dhambi zako, makosa yako, zile njia zako zote mbaya, yale yote ambayo ulitenda na hutaki kutenda, itakuja tu kusafisha kama utauliza huyo Yesu Kristo afanye hivyo. Haiwezi fanyika kama we mwenyewe haujaomba, haujamuuliza. Alafu pia karibisha Yesu maishani mwako, awe mwokozi wa maisha yako. Tunaona ya kwamba Biblia inatuambia katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 20, Yesu anasema, tazama anasimama mlangoni nabisha. Anasimama mlango wa roho yako, anabisha. Unapomkaribisha yeye ataingia. So tunaambiwa hapa, mkaribishe Yesu ndani ya maisha yako. Anapogonga roho yako pale mlangoni, mkaribishe aingie ndani yako, aishi na wewe na wewe uishi na yeye. Muwe mkitembea pamoja. Unapoenda Yesu anakuambia fuata hapa mwanangu, na wewe unafuata. Baada ya wewe kumkaribisha ndani ya maisha yako. Lakini akigonga tu hivi na ukatai kumkaribisha, atarudi, kwa sababu ni wengi wanamuita. Mgeni anapokuja kwenu, tuseme mgeni anakuja, anabisha mlango, uko ndani ya nyumba, umesikia. Ukimwambia karibu, mgeni ataingia, atakuambia oh, hapa ndio kwa fulani, nilikuwa labda nimepotea ama nilikuwa nakuja hapa. Lakini ukinyamaza ndani ya nyumba, anabisha, wewe umenyamaza, huyo mgeni atachoka, ataona labda hakuna mtu, ataenda. Ndio hivyo hivyo Yesu anafanya. Yesu anabisha roho yako. Ukisema karibu, ataingia. Ukikataa, Yesu alazimishi. Yesu anasema anaingia kwa wale ambao wamemkubali na wale ambao watamkaribisha. Ingine ni amini na umshukuru kwa sababu ya uokovu. Hii sasa inakuja kwa ushuhuda. Tunaona ya kwamba kuna watoto wengine wamepokea Yesu Kristo, wamepokea miujiza. Labda umeomba, labda ulikuwa unatamani kitu fulani na ukaambia Mungu na Mungu akakutendea. Sasa hiyo ni ushuhuda. Wewe kama umeokoka lazima uwe na ushuhuda, kwa sababu neno la Mungu linatuambia tutashinda tu kwa damu ya mwana kondoo na ushuhuda wa midomo zetu. So wakati ambapo umemkaribisha Yesu Kristo ndani ya maisha yako, toa ushuhuda, useme ya kwamba Yesu ameniokoa, mimi ni kiumbe kipya na mimi nataka kutembea na Yesu. Enda kwa wenzako wale ambao wanampenda Mungu, waambie ya kwamba hata mimi siku hizi nimebadilika, hata mimi nimeokoka, nimemkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yangu. Kuwa kama Paul the Apostle. Tunaona ya kwamba Paulo mtume, hata yeye wakati ambapo alionekaniwa na Yesu Kristo pale njiani akienda Damaski, hakunyamaza. Alienda baada ya kupokea kuona, wakati macho zake hazikuwa zinaona, alianza kujitangaza. Akasema ya kwamba ndio nilikuwa mbaya, lakini siku hizi nimekuwa upande wenu. Siku hizi nimempokea Yesu Kristo. Akajitangaza, kujitangaza kwa Wakristo, ndipo wakamkubali, wakamuingiza katika kikundi chao. Na wewe sasa unanyamaza. Sisi tulikuwa tunajua huyu mtoto anapenda kupigana. Sisi tulikuwa tunajua huyu mtoto anapenda kuhepa shule. Sisi tulikuwa tunajua huyu mtoto ni mbaya, hata ni mwizi. Lakini saa hii Mungu ameshakuokoa. Wewe umetoka hapo, toa ushuhuda. Shukuru Mungu kwa hiyo wokovu wako, na wacha wengine pia waweze kujua. Na zaidi ya yote, anza kuenda katika ushirika kila wakati. Ushirika wa Wakristo, ushirika wa watoto wa Mungu. Kuna ushirika tofauti, enda na wao. Wacha kama ulikuanga unaenda kuwatch video, Wachana na mambo ya video. Kama ulikuwanga unaenda kucheza mpira siku ya Sunday, unasema leo ndio siku ya ball, wachana na hiyo ball. Kama wewe ulikuwa mtu wa kutembeleana wakati wa Jumapili, wengine wanaenda ushirika, wewe unasema ati naendanga shule Monday mpaka Saturday, leo ndio siku mzuri, leo nimepata nafasi, wacha niende nitembelee fulani ama fulani, kanisa hauendi. Sasa itakuwa mwisho, kwa sababu sasa unastahili ushikane na wenzako katika ushirika, ndio imani yako ikue, na ndio pia wewe ukue kiroho, na ndio uweze kushinda huyo shetani ambaye alikuwa amekufinyilia katika dhambi. Na wakati unapokuwa hivyo kiroho, tunaona ya kwamba utakuwa mtoto mzuri, utakuwa mtoto ambaye anapendwa. Hata kama shule ulikuwa umechukiwa, mwalimu ataanza kuulizana, na huyu kweli ni ule fulani tulikuwa tunajua, mbona siku hizi amebadilika, mbona siku hizi ako hivi na hivi. Unaona ya kwamba inakuwa iko tofauti. So tunataka ya kwamba wewe wakati ambapo uko hapo uweze kumpokea huyu Yesu Kristo, uanze ushirika na watoto wengine, uweze kumtukuza Yesu kila wakati. Alafu jambo lingine, usirudi nyuma. Tunaambiwa ya kwamba usirudi nyuma, kwa sababu kurudi nyuma kutakufanya tena uanze fresh. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeokoka, nimepitia hizi njia zote mpaka nina ushuhuda, lakini ile ushuhuda sasa imeanza kukeuka. Ile ushuhuda sasa hakuna mtu anaona ile ushuhuda yangu. Sasa nimerudi tu, mimi nimekuwa tena ule mbaya. Hata saa zile sasa nilikuwa nimeanza kupendwa na wale walikuwa wananichukia, wakati nilikuwa nimeanza kuleta uhusiano mzuri, naona ya kwamba tena hiyo uhusiano inaanza kupotea. Wanaanza kusema huyu alikuwa anajidanganya, huyu alikuwa anatudanganya, ona mambo yake, alikuwa anataka tumkaribishe ndio atufanyie hivi. Sasa hiyo ina Excuse me. Sasa unaona ya kwamba tunaambiwa ya kwamba hiyo tunastahili tuweze kuachana nayo, kwa sababu wewe umeokoka, wachana na hayo mambo ya kando na usirudi tena huko nyuma yale ulikuwa unafanya. Anza kuwa na maisha mapya, na hiyo maisha mapya anza pia kuhubiria wengine. Ambia wengine neno la Mungu, wahubirie, waambie ya kwamba wakati ambapo tuko hapa tunajua ya kwamba sisi ni wapitaji, tunaenda mahali pengine. Pia wewe wapatie onyo, waweze kuachana na hiyo onyo ili waweze kuingia katika uzima wa milele, wawache kupotea katika jehanamu. Alafu pia tunaona kama wewe ni rafiki wa Yesu Kristo, tumeambiwa katika kitabu cha Ezekieli ya kwamba sisi tumefanywa kuwa waangalizi wa nafsi zingine. Wewe ni mwangalizi wa ule deskmate wako, wewe ni mwangalizi wa ndugu yako ama dada yako, wewe ni mwangalizi hata wa ule mwalimu wako, hata mzazi wako pia. Sisi watoto tunaweza angalia wazazi wetu, sisi ni vioo, tunaangalia wazazi. Ukiona pia mzazi anatenda mambo yasiyo mazuri, unamuonya, unamwambia dadi ama mami, hii si mzuri. Na pia hao wazazi ni waangalizi wako pia, hao wanaangalia mtoto wetu anafanya nini, mtoto wetu amefanya hii vizuri ama hajafanya, ndio wanakufuatilia vile walimu wanakufuatilia shuleni, pia wazazi wanakufuatilia hapo nyumbani. Unastahili utende vile wanataka. Bwana Yesu asifiwe watoto. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba tunapofanya hiyo yote hii kwenda kutangaza neno la Mungu, tunatangaza kwa sababu hiyo ni amri tuliwachiwa na Yesu Kristo. Yesu Kristo alisema marafiki zake wote ni lazima waende wahubiri neno la Mungu, waende kote kote. Tunahubiri neno la Mungu kupitia kwa njia tofauti. Si lazima ubebe Biblia uende ukihubiri, ukisomea watu Biblia. Unaweza kosa kusoma. Kama saa hii retreat tumekuwa tukitangaza, wewe wakati ambapo umeenda umealika mtu, umemleta, hiyo umehubiri neno, kwa sababu atakuja, atasikia neno la Mungu, litamfaidi nafsi yake, yeye atakuwa amebarikiwa na utakuwa umetenda kazi ya Mungu, wewe umekuwa mwangalizi wa nafsi yake. Saa zingine huwa tunapewa vitu vya kutangazia, vikaratasi. Ukienda ukipatia mtu, hata kama hujui kusoma ama hujui kueleza, unapompatia yeye asome na aelewe, tunaona ya kwamba hapo pia yeye ataweza kuacha njia zake mbaya na ataweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Na hapo pia utakuwa umefanya. Katika redio, katika magazeti, tunaona ya kwamba neno la Mungu linahubiriwa. Siku hizi tuko na simu za mikono. Unaona ya kwamba unachukua namba ya mtu, unamwandikia tu vifungu hapo ambazo atakuwa anasoma. Hizo vifungu pia zinahubiri neno la Mungu. Anaposoma anabarikiwa. Pia wewe umebarikiwa na umefanya kazi ya Mungu. Wakati ambapo unaenda shuleni, Uko na marafiki zako pale shuleni, wale ambao mnacheza na wao, wale ambao mnakaa na wao, hao pia unastahili uwatangazie. Wakati ambapo unawatangazia huko shuleni, pia hiyo umefanya kazi ya Mungu. Huko sokoni kwenye tunatumwa, njiani, mahali ambapo tunatembea, tunapatana nao, tunawaelezea neno la Mungu. Wakati ambapo unawaelezea, unaona ya kwamba hata hao pia wataweza kujua neno la Mungu, wataweza kuepuka hili janga la Jehanamu. Na hapo pia wewe utakuwa umefanya kazi. Mtoto mtazamaji, pale ambapo ulipo, tunaona ya kwamba ni wakati wako wewe mwenyewe umesikia neno la Mungu, na si mara ya kwanza umesikia hili neno la Mungu, umesikia mara nyingi, umesikia kote kote, lakini tunajua ya kwamba siku ya leo umefika hapa ili uweze kusikia hili neno mara ingine, usikie upya, ambayo itafanya nafsi zako ziweze kusikia upya, ukae kama ni siku yako ya kwanza. Ule ambaye huko umeshajua ya kwamba kuna njia ambayo mtu anaweza toka kutoka kwenye dhambi aweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Leo umejua, sasa ni wakati wako, unastahili pia wewe uweze kuangalia. Unaangalia ni namna gani unastahili kufanya hiyo kazi, namna gani ambayo unastahili kwenda. Tumechukua wakati wako, we mwenyewe umesoma Biblia, tumekuonyesha katika maandiko, tumekuambia yale ambayo unaona, yale ambayo unasikia na yale ambayo unajua. Tumeona ya kwamba yote tumeweza kukuletea hapo nyumbani na tumeweza kukuonyesha jinsi unastahili kukaa. Wale ambao bado wako katika dhambi, tumeambiwa ya kwamba mada yetu ya retreat ni turning bitterness into sweetness. Wewe pale nyumbani ushajaribu kukula pilipili. Wakati ambapo unakula pilipili unasikia iko kali, lakini ukitoa hiyo pilipili unaona ya kwamba chakula kinakuwa kitamu, unakula mpaka unaongezewa ingine. So hiyo uchungu ni hiyo dhambi. Wakati ambapo unakaa katika dhambi, mwili wako, roho yako unaiweka katika uchungu wa Jehanamu, uchungu wa kuchomeka katika ule ziwa la moto. Lakini wakati ambapo unageuka, unamkujia Yesu Kristo, unabadilisha mawazo yako, unatubu dhambi zako, unaanza kuishi kulingana na neno la Mungu, unapata ya kwamba maisha yako yatakuwa matamu, na vile utakuwa unakaa ukijua ya kwamba hata ukitoka hapa duniani leo, kesho yake hautakuwa unaugua, hautakuwa unalia katika janga, katika ziwa la moto, utakuwa unazaka meno na kulia. Wewe utakuwa unafurahia, utakuwa unaimba na malaika kule mbinguni, kwa sababu siku ya leo tumetaka uondoke katika uchungu, uondoke katika ile hali ya kukufinyilia, ukae uhuru, ukuwe mtu ambaye unaweza jieleza, mtu ambaye unaweza tembea pasipo kujificha. Unajua mtu mwizi anapoona tu watu, anaonanga tu hao watu wananiona na watajua kile ambacho nilitenda jana, anaenda akijificha ficha na akitafuta atakuwa ingine wapi. Lakini wewe ukiwa ndani ya Kristo hakuna kujificha, wewe uko tu wazi. Kama unataka kitu unaenda tu kwa mami, unaenda tu kwa dadi, unamwambia dadi tunataka hii ama mami tunataka hii, kwa sababu unajua hata kama ni shuleni mmetumwa, akipiga simu aulize mwalimu, mwalimu atamwambia mimi nilisema hivyo. Lakini mwingine anakuja akijificha, mzazi akisema niulize mwalimu, anamwambia hapana, hata ticha ajui hiyo, tulikuwa tu tumepanga tu kama darasa yetu. Unaona hapo huyo mtoto bado ni mbaya. So badala ya kukaa maisha ya kujificha ficha, badala ya kukaa maisha ya kujihofu kila saa, ukiona mtu unafikiria yale mabaya ambayo ulifanya, ni kama anajua, ni kama atakwambia. Siku ni leo, utoke katika hiyo hali, uweze kumgeukia Yesu Kristo na uweze kufanya vile Yesu Kristo anataka. Kuna wimbo ambayo huwa tunaimba ka chorus, huwa tunaimba ya kwamba there's a great change since I'm born again. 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 Tuimbe pamoja watoto. There's a great change since I'm born again. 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 The things I used to do, I do them no more. The places I used to go, I go there no more. The things I used to do, I do them no more. There's a great change since I'm born again. The friends I used to keep, I keep them no more. The things I used to do, I do them no more. The lies I used to tell, I tell them no more. There's a great change since I'm born again, born again. There's a great change since I'm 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 born again. Ukiwa wewe ni mtoto ambaye umeokoka, kutakuwa na mabadiliko vile tumesema na vile wimbo unatuambia. Unapookoka mambo yote yanakuwa mapya, ya kale yanapita. Wale walikuwa wanaongea mabaya wanaanza kuongea mazuri. Pale ambapo ulikuwa unapita kila mtu anaficha vitu zake, sasa hakuna kuficha. Hata kwa nyumba ulikuwa umeogopesha mpaka wazazi wanajua kwamba tukiweka tu hii kitu hapa ama hii pesa, huyu akipitia karibu atachukua na hatakubali. Saa hii sasa wazazi hawana hiyo hofu, hawataweza kuhofu, watakuwa wanaweka vitu zao hadharani, na wewe hata ukipita hakuna mtu ambaye atakuwa ana hofu ya kwamba kitu chake kitakuwa kinapotea. Na hivyo ndivyo tunataka. Sasa mtoto, mahali ambapo uko huko nyumbani, ni wakati wako sasa uweze kusimama. Ni wakati wako ambao unataka uombe. Ule ambaye anataka kuokoka, ni wakati wako. Tumekupatia njia vile utaweza kupokea hiyo wokovu. Na ule ambaye alikuwa ameokoka lakini anaona ya kwamba njia yake haikuwa imara, hakuwa amesimama vizuri, tena ni wakati wako wa kuomba, kwa sababu huyu Mungu anasema ya kwamba kujeni kwangu. Ile unavyoenda kwake, yale yote unayepeleka kwake, Mungu atasikia na Mungu atakutendea. So hapo nyumbani vile ulivyo, wewe funga macho yako, omba kwa Mwenyezi Mungu. Unajua lile ombi ambalo unaenda kuomba. Mwenye dhambi, ombi ni la toba. Umejua njia zote. Ule ambaye amerudi nyuma, njia ni ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Ule ambaye ameokoka, njia tu ni kusimama imara aweze kuendelea katika uokovu, kwa sababu tumesema kama umeokoka usiangalie nyuma, usirudi nyuma, usichukue yale ambayo umewacha. Enda vile ulivyo, ongojea uamuzi wa Mwenyezi Mungu, ngojea yale ambayo Mungu anakuambia. Sasa mtoto, ni wakati wako wa kuomba. Pia mzazi ule ambaye ako pale, pia wewe umesikia neno la Mungu. Hakuna Biblia ya mtoto, hakuna Biblia ya mtu mzima, hakuna jehanamu ya watoto ama ya watu wazima, ni kwa watu wote. Vile Mungu ameumba kila nafsi na vile kila mtu amezaliwa katika hali ya dhambi. Sisi wote ni wenye dhambi na sisi wote tunastahili kuokoka. Nafsi zetu ni za maana mbele ya Mwenyezi Mungu. So sisi wote mahali ambapo unanisikia, ni wakati wa kuomba. Enda mbele za Mwenyezi Mungu. Unajua lile ombi ambalo unaenda kuomba, kama ni la toba, kama ni la urejesho, kama ni la kuendelea katika uzima, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sisi wote tunaomba. Sisi wote tunaomba. Ni wakati wa kuomba, wakati wa kuweka roho yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni wakati wa kuambia Mungu, nimesikia neno lako. Wakati huu naja kwako. Wakati huu nimejua, na wakati huu nataka nifanye kiumbe kipya, na Mungu atakufanya kiumbe kipya, na Mungu atasikia maombi yako. Omba mtoto, omba mzazi, tuombe sisi wote, kwa sababu nafsi zetu ni za maana mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunapoomba, Mungu anasikia maombi yetu. Maombi ya mtoto, maombi ya mtu mzima, Mungu anasikia, kwa sababu Biblia inaonya kila mmoja. Haina mtoto, haina mkubwa. Sisi wote tunastahili kusikia hilo onyo. Tuombe kila mmoja wetu, tunaomba. Wale watoto ambao wanacheza, tunaomba. Tumesema kila mmoja aombe. Naona ya kwamba wengine wanaangaliana, wengine wanatazama nani anaongea. Kila mmoja afunge macho. Nimesema kila mmoja afunge macho aweze kuomba. Ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kujiweka mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakati wa mchezo umeisha, wakati wa kuandika umeisha, ni wakati wa kuomba. Kila mtoto afunge macho, kila mtoto aombe. Mahali ambapo ulipo ni mahali ambapo Roho wa Mungu yuko. Roho wa Mungu ako mahali huko, na atakusikia na atakutendea yale yote ambayo utamwambia. So funga macho yako, omba, weka roho yako kwa Mwenyezi Mungu, naye atasikia ombi lako. Haijalishi uko wapi, haijalishi uko peke yako ama mko wengi, Mungu anasikia na Mungu anatendea mmoja kulingana na imani yake. So omba, usiseme ya kwamba ningekuwa kanisani ndio ningeomba, ama kungekuwa na mchungaji hapa ndio ningeomba. Wakati ni wako, tumekupatia hii nafasi, omba.
Omba na Mungu atakutendea. Hii Krismasi ya 2020 itakuwa tofauti sana maishani mwako. Unapoanza mwaka mpya, hujui ni kwa nini Mungu amekuweka hai mpaka siku ya leo. Wewe Mungu amekuweka kwa sababu anakupenda. Na alikuwa anangojea usikie hii onyo. Alikuwa anangojea usikie neno lake na umesikia, na ni wakati wa kuomba. Weza kuomba, ambia Mungu asante kwa yote ambayo amekupitisha. Wengi wameangamia, wengi wamepotea, lakini wewe uko hapo umesimama imara. Ambia Mungu ni asante. Kwa wale ambao wameokoka, ambia Mungu ni asante. Ambia Mungu unataka kuendelea. Kwa wale ambao wanataka kuokoka, nafasi ni sasa. Kwa wale ambao walikuwa wamerudi nyuma, nafasi ni sasa, umrudie Mwenyezi Mungu. Sababu hatujui tarumbeta italia siku gani. Tunaambiwa kufumba na kufumbua, hatujui. Wewe hujui, mimi sijui. Wakati wetu ni kujiweka tayari. Watoto, tuombe, tujiweke tayari. Tumesikia neno la Mungu na tunajua kwamba kupitia kwa hilo neno Mungu atatuongoza na tutakuwa pamoja naye. Katika jina la Yesu tumeomba. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa wakati huu. Asante kwa wale watoto ambao wameweza kufika mbele zako wakaweza kukiri makosa yao, wamejua ya kwamba wao ni wenye dhambi. Baba, wamefika mbele zako, wameweza kunena yote, wameweza kukaribisha ndani ya maisha yako. Vile unasema ya kwamba yeyote atakaye kuja kwako hautamfukuza bali utampokea. Baba, naomba ya kwamba ukaweze kupokea hao watoto ambao wamekiri siku ya leo, hata wazazi ambao hawakuwa wamekiri. Baba, nao pia wameungana na hao watoto mahali ambapo walipo. Baba, hata hao na wakabidhi mkononi mwako, kwa sababu umetuambia siku ya mwisho, siku ya hukumu, vitabu vitafunguliwa na kitabu pia kitafunguliwa. Kama utapatikana hujaandikwa katika kitabu cha uzima, wewe utaingia jehanamu. Na sasa wakati huu Baba, wamegeuza mawazo yao, jina lao limetoka katika vitabu bali na sasa limeingia katika kitabu. Baba, ninaomba ya kwamba vile walivyoomba, wacha imani yao ikawatendee. Wale ambao walikuwa wamerudi nyuma, hata hao Baba wameomba, wanataka urejesho, wanataka watembee pamoja nao, wanataka waendelee na vile walivyokuwa, kwa sababu unasema ya kwamba yule atakayerudi nyuma akikufa katika hiyo hali ataenda jehanamu. Utaangalia yale mazuri alikuwa amefanya. Mazuri ni yale ambayo unatenda mpaka wakati wa mwisho. Baba, hata hao na waweka mikononi mwako. Kuna wale ambao walikuwa pia hao wameokoka, nao bado wameokoka, lakini wanastahili kushikilia neno lako. Wameomba ya kwamba Baba uwashike mkono wasiweze kurudi nyuma, hata hao nawaweka mikononi mwako. Naomba ya kwamba kulingana na kila mmoja vile ameomba, Baba ukaweze kusikia ombi lake na ukaweze kumtendea. Hata sisi hapa tunaomba kwa jumla, tunasema ni asante hata kwa wakati huu. Asante vile umetuongoza siku ya leo, umetupatia ujumbe uwe onyo kwetu. Baba, tumeona huu mwaka umekuwa mwaka wa mambo mengi, lakini Baba umetulinda, umetuhifadhi, tumekuwa mpaka siku ya leo. Baba, tunasema ni asante. Asante hata kwa wote ambao wameweza kusikia ujumbe, na tunajua kwamba tunapoendelea, Baba we utakuwa pamoja nasi, utatuongoza, utatuinua. Asante kwa yote sababu umetenda, na ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Nashukuru sana watoto kwa kuwa pamoja nasi, wale ambao wamechukua nafasi yao, umekaa, umetulia, umesikia ujumbe mpaka mwisho, nasema ni asante. Then I wish you a Merry Christmas and a happy prosperous New Year 2021. Tukutane wale ambao wameniona kwa wakati mara ya kwanza, nashukuru, nasema ya kwamba mbarikiwe. Asanteni.